Mseto nchini miongoni mwa wanasiasa na Wakenya, chama cha Third Way Alliance kinasema kitaanzisha mchakato wa kura ya maamuzi iwapo mapendekezo yake hayatahusishwa katika ripoti hiyo. Na kama anavyoarifu Musa Sala, chama cha ODM kinazidi kumshutumu naibu wa rais William Ruto kikidai amejitenga na serikali.
It's okay.
Chama cha Third Way Alliance kinasema kwamba hakitegemei upande wowote katika mjadala wa BBI, huku chama hicho kikitishia kushindana na ripoti hiyo kupitia mswada wake wa punguza mzigo iwapo mapendekezo yake hayatajumuishwa kwenye ripoti hiyo.
Na tunasema kwa yale ambayo tunaamini kama chama hayajakuwa katika ile ripoti, sisi kama wanachama tutayasukuma.
Vilevile, chama cha ODM kimemsuta naibu rais William Ruto kwa kujiweka nje ya serikali mapungufu yake yanapotajwa, chama hicho kikidai kwamba kinaunga mkono ripoti ya BBI kikamilifu.
And if you wanted to have a debate on what young people really think and what they really want from you as a deputy president, come and have a discussion with us. Instead of forcing us to take what you think is good for us, let us tell you what we need.
Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Laikipia Cate Waruguru vilevile amemkemea naibu rais William Ruto akidai kuwa amekuwa akiwagawanya Wakenya kwa msingi walionazo na maskini.
Amemchukua amemfanya deputy president miaka mara mbili. Na saa hii Uhuru Kenyatta ati watu kwa mlima wanamdharau, wanaona yeye ni mtu bure sana, ati kwa sababu alisema yangu 10 na yule mwingine 10. Agano ziko, lakini agano huvunjwa.
Kwingineko, baraza la vijana nchini limeipigia debe ripoti hiyo, huku vijana hao pia wakiishtumu ripoti hiyo kwa kuondoa viti maalum katika bunge la kitaifa na seneti. Vijana hao wanadai kuwa ripoti hiyo imewapa na kuwanyima vijana kwa wakati mmoja.
And we thank you, the BBI Steering Committee, for listening to our proposals. But the BBI has given with one hand and taken with another hand. We had 4 assured nomination positions, 2 in Senate and 2 in the National Assembly. At the very minimum, those should remain.
Waliongeza kuwa kila chama cha kisiasa kinafaa kuteua kijana kuwania vyeo vya kisiasa ili kujaza pengo hilo.
And so we had requested that when they are doing that, every fifth name, if we do the party list, every fifth name should be a young person. Whether they are a PWD or they are from Wajir or they are from a minority or marginalized, they be a young person.
Uongozi ulisisitiza kuwa taifa hupoteza mabilioni ya pesa kila baada ya uchaguzi kufuatia ghasia zinazozuka kipindi hicho, na hivyo basi upanuzi wa serikali utaondoa ghasia hizo na kusaidia nchi kuhifadhi pesa hizo.
And for us as young people who pay the price for the economic strife that plagues our electoral process every 2 years surrounding an election, where we lose more than 300 billion shillings, 3% of our GDP. For us, there is no amount of money that we can pay that is equal to that 300 billion that we lose.
Ripoti hiyo imezua hisia mseto nchini. Musa Salah, TV47.